Oria, ambia Boyd kitu.
Wewe Deno, wewe
Siku zote. Siku zote bwana. Usiku. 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 Salimia Boyd. Salimia Boyd. Salimia Boyd. Boyd wewe. Kijana tosha. Kijana shupavu. Songa, achana na usiku. Boyd tosha. Boyd tosha. Boyd power. Boyd power. Kijana shupavu. Usiku. Usiku piga huyo aende huko. Piga huyo.
Kumbuka saa 1 sharp bunge inapostiwa. Saa 1 sharp kila mtu nyumbani.
Saa 1 kila mtu anaenda, hata kuna watu sijapata ongo yangu.
Saa 1 sharp.
Nipe ongo. Nipe ongo. Ongo yangu. Sawa sawa.
Ah, huyu ni tajiri bwana.
Nakula zote.
Wachia sola.
Haya. Order members, munisikize huyu jamaa anaongea. But tuna jamaa kona issue.
Anakulanga ng'ang'a.
Kama mnaweza tu kidogo
Hebu ona wang'ang'a. Wewe mtu wa ng'ang'a ongea.
Sawa.
Acha mng'ang'a.
Ongea hapo vibaya.
Mtu wa ng'ang'a.
Sawa.
Kamau
Asanteni sana kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala.
Spika, songesha watu nyuma.
Kuna mada imeletwa hapa kuhusu Kalonzo Musyoka. Mimi nataka kusema hivi. Kalonzo ni candidate mzuri sana kukuwa rais. Lakini huyu Kalonzo lazima aongee kwanza na Rigathi Gachagua, aongee na George Natembeya, na mimi ninajua mtu ambaye anaweza kuwa rais wa hapa Kenya ni mtoto wetu kutoka Trans Nzoia, George Natembeya. Sasa mimi nasikia mtu mwingine ameanza kutuletea hapa, amepewa kitu kidogo kwa mfuko, anakuja kutuambia Kalonzo atakuwa rais.
Huyu ateme jambo.
Wewe Kalonzo Musyoka, wewe Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, nataka kukuambia hivi, na nyinyi Wakamba, hawa Wakamba wako 1 million, sisi Waluhya tuko 8 million. Wewe ushaiona ati sisi George Natembeya sababu Kalonzo Musyoka? George Natembeya ndiye anafaa kuwa rais.
Bwana Dennis. Order, order, member, order.
Speaker, niko na swali kwa members.
Uliza.
Tuliona juzi Kalonzo Musyoka alikuwa pale Uhuru Park. Na hata pia mimi nilikuwa. Madelegate wa Wiper waliamua ya kwamba Kalonzo ndio mpeperushaji wa Wiper Ya Wakamba, si ya Wakamba.
Wakamba. Ya Wakamba.
Wa Kenya.
Mr. Speaker, hiyo chama imebeba kila mtu mpaka Ukambani. Nauliza, George Natembeya mimi ni rafiki yangu sana.
Nuru mwelewe.
George Natembeya ni rafiki yangu sana. Na George Natembeya hajatangaza anataka urais. Hajakuja kwa table aseme mimi kama George Natembeya ninataka urais. Yule mtu ambaye inafaa atangaze urais
Kwani umeleta mtu shule Nuru?
Kwa sababu yeye ndio party leader.
atoke.
Kuna party leader na deputy.
Nimengoja swali.
Sasa swali yangu ni moja. Uko na proof gani Natembeya atakuwa kwa ballot 2027?
Kaa kando sasa. Wacha niwaambie sasa. Huyu George Natembeya amekuwa akitembea kule Western akiambia jamii yao kuwa ya kwamba round hii lazima Mluhya atakuwa pale kwa ballot. Kwani unafikiria ni Mluhya mgani? Huyo George Natembeya. Na wacha nikwambie leo Nuru.
Ni Mudavadi.
Wacha Nuru leo nikwambie. Kalonzo Musyoka alisanya Wakamba Uhuru Park. Jana tuliona William Samoei Ngoja. Tuliongoja.
Mr. Speaker, mimi ni Mkamba. Nilikuwa Uhuru Park.
Niliona William Ruto akisanya akina Wakalenjin wamfuate kwa mgongo.
Mimi nataka kuambia jamii yetu ya Western Region, sisi hatutatumika tena 2027.
Songa, huyu ni broker. Songa, huyu ni broker.
Mtu ambaye atasema left ni George Natembeya. Kalonzo Musyoka, kama unataka kura ya Western, ongea na George Natembeya, na kama utaki potea, hatukupembelezi ama namna gani? Jamii yangu ya Waluhya na wahakikishia George Natembeya ndio kusema.
Hatujakataa, natembea na kusema
38 of our constitution talks about democratic and political rights. Boyd Were ako na haki kama Mkenya mwingine yeyote kugombea kiti chochote chenye anataka, na watu wa Kasipul nao pia wako na haki ya kuchagua mtu mwenye wanataka. Wewe unaweza kaa hapo pige kelele mingi na una kura ya Kasipul, unafanya tu kazi bure. Watu wa Kasipul wenyewe, they know the kind of a leader that they want. Whether the qualities of a leader that the people of Kasipul needs are vested in Boyd Were, I am assuring you they will elect Boyd Were. Ikiwa qualities za mtu wanataka ziko kwa Aroko, wataelect Aroko. Let us not deny our young people their space for democratic rights. Boyd Were is not a criminal and has got no criminal record in the court of law. There is no reason why we should actually restrict him from vying from any position. ODM is just a political party with democracy, and they work according to where and when to do their elections. Kwa hivyo hapa naona watu wanapiga kelele, sijui Boyd Were is not the only young person in Kasipul to vie for that position. But I tell you like this. How many young MPs do we need from Kasipul? It's just one. Hata tungechagua Otieno na akwe ndio young, bado tungeuliza Otieno is not the only young person in Kasipul. Therefore, watu wa Kasipul mimi nawaambieni hivi, chagueni kiongozi ambaye mnataka. Hakuna mtu ako hapa mwenye ako na kura ya Kasipul, na kama ako nayo hatapiga, atakapo kura zikiendelea Kasipul. Choose your leaders accordingly. Don't be directed by anybody. Na mimi ninajua Kasipul ODM itashinda tu, wapende wasipende, wapige kelele wasipige, ODM itabeba tu, watakuja hapa waanze kulalamika. Namba 2, Mr. Speaker, watu wanasema ya kwamba Kalonzo Musyoka inatakikana Wajaluo wa support Kalonzo Musyoka akisimama president kwa sababu amesaidia Raila mara tatu kusimama president Kenya hii.
Barmoriat.
Mimi nawaambia kongole, Kalonzo Musyoka akitaka Wajaluo wamsupport ni sawa, lakini nataka niambie Kalonzo Musyoka namna hii.
Barmoriat.
Wakati Raila Odinga alikuwa, wakati ulikuwa una support Raila Odinga kusimama president, Raila Odinga alikuwa anakuchagua kama running mate. Wewe kama unasimama president, tangaza Raila Odinga ndio running mate wako, uone kama Wajaluo wote kuchagua. Tangaza
Raila kwa running mate wa nani?
ama
Unaongea vibaya bwana, wewe unaongea vibaya.
tangaza Mjaluo kama running mate wako, uone kama Wajaluo wote kusupport. Tangaza mtu kama Babu Owino kama running mate wako, uone kama Wajaluo wote kusupport. You are not supporting Raila Odinga for free. Raila Odinga had even paid you. Pay Raila Odinga if you want the Luos to support you. Rudisha mkono vizuri venye Raila alikuwa amekutunza. Raila alikubeba. Raila was actually paying your bills wakati ulikuwa unasimama president. Therefore hakuna haja uambie Wajaluo ati nimeunga Raila mkono mara tatu, yeye akuunga mkono na wewe hakuna kitu nampatia. Chukua Jaluo moja, patia yeye running mate na uteme Rigathi Gachagua, uone kama Jaluo watakuunga mkono. Kalonzo Musyoka, the reason why huwezi ungwa mkono na Wajaluo it is because uko na Rigathi Gachagua. Tema Rigathi Gachagua, Raila Odinga akuje na watu wake watawakunga mkono, tusonge mbele.
question. Niko na swali. Spika, niko na swali kwa member.
Leo nataka niongee kwa mada moja, mada ya Kasipul.
Wewe nyamazeni hapo.
Mimi nataka niwaambie hapa, vita ambayo iko Kasipul ni vita ambayo Raila Amolo Odinga na Rigathi Gachagua. Pale Kasipul, vita ambayo iko Kasipul ni Raila Amolo Odinga na Rigathi Gachagua. Mimi nataka niambie watu wa Kasipul, kama Rigathi Gachagua atakuja kushinda pale Kasipul.
Aroko ni candidate wa Rigathi Gachagua.
Niko na swali.
So mimi nataka niwaambie hapa.
Tuko kwa vile watu walikuwa wamenyamaza.
Hata mimi sitaki swali, mimi sitaki swali hata mimi.
Amekataa, hataki point of
Na shuhuda aliuliza akauliza.
We amekataa aje? Wewe ndio unakataa ama?
Niko na swali kwa memba.
Wewe ndio unakataa ama ni yeye?
Si dakika 3 tu. Yeah.
Haya, member, inabidi uchukue question kutoka kwa
Sir, thank you very much, Mr. Nuru. Come.
Mr. Speaker, niko na swali kwa memba. Amesema ati vita yenye iko Kasipul ni ya Rigathi Gachagua na Raila Odinga. Nauliza memba, chama ya Rigathi Gachagua ni DCP, chama ya Raila Odinga ni ODM. Aroko amesimama na independent. Tuambie DCP na independent inaingiliana wapi?
Thank you very much, Mr. Nuru. Nuru, mimi nataka nikwambie, Aroko amejificha kwa independent. Aroko anafandiwa na Rigathi Gachagua.
Wewe.
Mimi nataka niwaambie hapa, sisi si waoga. Sisi tunasimama na kijana wetu Boyd Were.
Huyu anajua Aroko.
Boyd Were ni kiongozi ambaye amechaguliwa ya broad-based government.
Aroko ako na pesa.
Wewe wacha hiyo mchezo.
Boyd Were ni kiongozi ambaye amechaguliwa na broad-based government.
Kwenda huko Mberuma.
Huyo ndio mtu ambaye tutakuja kuchagua kama mbunge wa Kasipul. Hatuwezi chagua Rigathi Gachagua pale Luland. Hatuwezi, my friend.
Kwani wewe ni Mjaluo peke yako?
So mimi nataka nikwambie hapa Jacaranda. Saa hii hata mjutoke mtusi baba ya Boyd Were. Hata mutoke mtusi Boyd. My friend, Boyd atakuwa parliament. Come. Wewe bwana, sorry, ngoja niongee.
Ongea.
Boyd atakuja kuwa member of parliament ya Kasipul. So hii mambo yenu mnakuja kuongea mambo ya Boyd vibaya hapa. Boyd ndio mbunge ambaye anachaguliwa. Kwanza wacha niwaambie, Gen Z mlikuwa mnapiga kelele ati hamuna mtu ambaye anakuja kurepresent. Boyd Were amepewa mtu ambaye hana bibi, mtu ambayo hana kitu chochote, mtu ambayo ni maskini, ni mtu ambayo amesimama kidete na watu. So mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, saa hii hata mtusi Boyd, Boyd ndio kiongozi ambaye tutakuja kuchagua. Hatuwezi chagua, my friend, Rigathi Gachagua pale Kasipul. Hatuwezi. Hatuwezi chagua. Wacha niongee. Hatuwezi chagua, my friend. Mimi nataka niambie hapa Jacaranda, mtu ambaye atakuja kuchagua Kasipul ni Raila Amolo Odinga ambayo ni Boyd Were. So hiyo kora yenu ambayo mnakuja kuongea Jacaranda hapa, mpeleke Rigathi Gachagua huko kwenu. Hatuwezi kuchagua Rigathi Gachagua bwana huko kwetu bwana.
Spika peana namba.
Boyd Were ni kiongozi ambaye tutakuja kuchagua.
Spika peana.
Mwache upuzi yenu.
Spika kuwa na power.
Engineer.
Sasa wewe kijana ukiwa hapa unaanza kupiga kijana mwenzako ukisema ya kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. I want to tell you, yule mtu ambaye amekufa kesi yake haifai kuongelewa. Ong'ondo Were marehemu ambaye alikuwa mbunge wa Kasipul ameshauawa, aliuawa na yeye Mungu amlaze roho yake palipema peponi. Kwa sababu wale ambao wanasema ya kwamba Ong'ondo Were aliua watu wengi, mimi sijawahi ona Ong'ondo Were mbunge akiwa na kesi yote kotini ya mauaji. Hakuna, hakuna kesi yoyote. Na mimi nataka niwaambie, Gavana Obado kulisemekana ya kwamba alihusika katika mauaji ya Sharon. Kati ya gavana na mbunge, nani ako na nguvu zaidi?
Gavana.
Obado alistakiwa na ako na kesi bado iko kotini saa hii.
Ong'ondo Were ni mweupe kama pamba.
Mpaka wa leo hakuna yule mtu ambaye alienda akashtaki Ong'ondo Were ya kwamba alikuwa ameua mtu.
Ni ukweli.
Na hata kama ikiwa alikuwa anaua mtu, hiyo kijana yake inahusika aje hapo?
Mbuni wa ODM.
Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba wale ambao wanashtumu kijana wenzao waache kushtumu huyo kijana. Wampe huyu kijana nafasi aweze kumaliza term ya baba yake. Kwa sababu hata kama mtu ni mbaya haje, two wrongs cannot make right. Huwezi ukasema ya kwamba Ong'ondo Were ni mbaya, sasa the justice that he can get ni kumuua. It is very wrong to kill a leader, a honorable member, an MP. Hata wewe kesho utakuwa kiongozi, haitakuwa kitu ya haki wewe kuuawa na majambazi hapa ndani. It is not wrong.
So we are saying Ong'ondo Were was forced to die. It was not his right time to die. But because some people somewhere wanted to get leadership of Kasipul through the back door, they decided to use thuggery. They decided to use criminality to eliminate Ong'ondo Were so that they can get to power. We cannot afford to elect another MP that is involved in criminality, that is wash-wash, that is Philip Aroko. And that position was being held by an MP. So bunge ya Kasipul itabadilishwa na ODM. Kwa sababu hapo nyuma ilikuwa imeshikwa na ODM. We cannot exchange ODM and an independent candidate. ODM ndio nguvu yetu, ndio inafanya namba yetu inakuwa wengi katika bunge, na hiyo ndio inafanya sisi kama watu wa Raila tunakuwa na numbers ya kuargue, ya kuingia kwa serikali, na hiyo ndio inatupea nguvu. So hatuwezi tukakosa kuwa na nguvu kwa sababu tume exchange an independent candidate with an ODM candidate. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Boyd Were apewe nafasi aweze kuongoza, aweze kumaliza hatamu ya baba yake ile ilibaki. Wale ambao wanamshutumu wakisema ya kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, hawana ajenda. Wale ambao wanasema ya kwamba Boyd Were hajaoa, hata Peter Salasya hajaoa. Wale ambao wanasema ya kwamba Boyd Were ni mdogo, ako na ID na amequalify na anaweza kuongoza wanakasipul, anaweza kuongoza wanakasipul awapeleke mbele. Ya mwisho, kuna wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba mimi kama chief whip nimenunuliwa na pesa ndogo ndogo ati nikaingia one term. Hiyo ni uongo. Mimi siwezi nikanunuliwa. Mimi nataka niwaambie hivi. Saa hii kuna wale ambao walikuwa wanasema Baba Raila Amolo Odinga sijui namna gani. Saa hii tumeweza kuona ya kwamba image yake.
Nirudishie pesa yangu.
Na mimi nataka
Spika, niko na swali.
kuwaambia hivi. Mimi niko two term. Lakini ukweli ya mambo ile inajulikana hapa Mr. Speaker. Hata wewe najua huku two term. Tuko njaa. Tuko njaa. Hatujapangwa. Kwa hivyo sisi tunapeana
Oh, mimi ndio napanganga watu wenye hawajapangwa, shika.
Kwa hivyo mimi niko na msimamo yangu. Mimi niko na msimamo yangu. Mimi nasema sisi tuko two term na hatujaweza kuhama two term. Lakini we are waiting for the signal. A time is coming. We cannot be here, but we are just yelling and making noise, but we are not being brought on the table to make things right. That is what we are saying. We must be brought to table so that we can chat two term as the way they want. Asante.
Oh, ni mimi ama nani? Umekataa kupanga.
Watu wa mlima si wamejigawa. Kwa hivyo hivyo ndo tunataka. Nikitoka hapo, nataka niseme hivi. Mimi nashangaa hii mambo ya Boyd Were ambaye watu wamekuja hapa kuanza kupiga huyo jamaa. Wacha niwaambie, mlisema mnataka Gen Z. Sasa hii mnataka mrudishe ule mzee wa Roko. Waroko ni mzee. Na nyinyi mlisema mnataka Gen Z. Sasa Boyd Were ni Gen Z, mumeanza kugeuza maneno. Simu kwetu, simu na ile thinking capacity. Kuweni na thinking capacity. Mwache kuturn vitu upside down every time. Unaona? Lazima mwache kuturn vitu upside down. Mimi na support Boyd Were. Hata kama mnasema ODM yote ilikuwa pale, haina shida. Haina shida. Hata ukiangalia Gachagua si wanamwagikanga mahali pamoja. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Boyd Were yeye ni kijana. Na hii ambaye mnasema mtoto wa nyoka ni nyoka, wacha niwaambie, sio watu wote wamezaliwa kwa familia moja watafuata ile tabia moja. Kuna mmoja atajitenga. Kwa hivyo kusema sijui ati Boyd Were atafuata tabia ya babake, hiyo ni si. Muache kutumia hiyo kutaka kuharibia kijana mdogo mwenye ana dhambi. Ana dhambi, hajaua hata chawa hata kupe. Mnakuja kumharibia jina. Mnakuja kuharibia Boyd Were jina, hiyo kitu kubali. Hapa mnatukana mpaka Gladys Wanga ati kwa sababu wamekusanyika pale. Mnatukana yani viongozi wa ODM. Mwenye anasema ODM imeisha, ndio mtakuja kujua ODM haijaisha. ODM bado imesimama na iko imara. Na mkiangalia ODM wameshikana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi.
Baba Raila Amolo Odinga, tumeona hapa watu kwa mitandao wameenda kumharibia jina, wamesema sijui Raila amekufa, sijui Raila ni mgonjwa, na hawa watu wenye wanasema hivyo ni watu wa mlima. Na Rigathi Gachagua, nikiwakumbusha huyu Rigathi Gachagua, yeye akiwa deputy president alikuwa anamkianga kwa ofisi asubuhi akitaka kuua Raila. Rigathi Gachagua yale amefanya ni mangapi? Rigathi Gachagua huyu, msikuja kujifanya wazuri ati kwa sababu mnakula kwake bwana. Twende ukweli.
Speaker, Speaker, asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi hakuna mahali nakula kwa Rigathi Gachagua, lakini this is a bunge, Mr. Speaker. Nataka kuuliza member of the parliament Mr. R. Niambie mahali Rigathi Gachagua aliwahi toka kwa ofisi yake akitaka kuua Raila Amolo Odinga. Na utuletee evidence.
Twende sasa. Yeah.
Ya pili, question ya pili. Umesema ya kwamba sisi tunapenda allegation ya kwamba mtoto wa Boyd Were ni mzuri kama pamba. Tuambie wewe kwanza, wewe ni resident wa wapi?
Okay, wacha niseme hivi. Unajua wanasema sisi wa Kenya ni kama ngiri. Tunaendanga mbele tunasahau. Hawa ndo wale walikuwa, hawa ndio wale walisema hapa Rigathi Gachagua ametaka kuua Raila. Gari ya Raila ikipigwa marisasi, hawa ndo wale walikuwa na demonstrate hapa hapa. Today kwa sababu wako na Rigathi Gachagua, wanakula mafuta kwake, wanakuja kudefend hapa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ni sumu. Rigathi Gachagua hafai kuwa kiongozi kwa taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nasema wewe kama unakula kwa Rigathi Gachagua kula polepole, lakini kama ukijua huyo ni adui, hiyo ni nyoka imeingia kwa nyumba inawatafuna polepole. Wacha niwaambie, na mimi nitasimama na ukweli kusema hii game tunachezeana hii haitaweza. Na mimi nikimalizia hivi, nataka nikwambie Matiang'i, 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 jichunge sana Matiang'i. Majenzi ndo alikutoa Amerika, ni ukweli. Majenzi ndo alikutoa Amerika. Hawakuambia ukuje uinamie Kalonzo, hawakuambia ukuje uinamie Gachagua. Matiang'i, simama kivyako, wacha kudanganywa, wacha kudanganywa Matiang'i. Usivue trouser yako ati unavulia wanaume wengine. Matiang'i, simama kimwanaume.
Wacha niongee nimalize niende nyumbani.